Yes, bado tupo kwenye E News kubwa kuliko, tuko na Mr Pimbi. Amezungumzia yeye kutoka kwenye kuwa hater wa Harmonize mpaka kuwa shabiki wa Harmonize. Kuna kipindi huyu jamaa alikuwa hater sana mkubwa wa Harmonize, alikuwa anamdisi sana Harmonize kupitia page yake ya Instagram, lakini sasa hivi ameonekana kuwa kwenye upande wa Harmonize na kuachana na ule uhater baada tu ya Harmonize kumposti clip yake, picha yake ambayo ilikuwa nyuma ya bajaji na kusema kwamba Pimbi superstar. So ameamua kuingia mazima kabisa kwenye Konde Gang. We have Mr Pimbi kwenye 1 and 2 the sharpshooter. Let's go.
Uzima ni mwingi.
Tunamshukuru Mungu. Unapokuwa mzima mambo mengine kwenda ni rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza uzima, lakini pia afya nayo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumekutana hapa mimi na wewe, kila mmoja wetu akiwa mzima, lakini pia afya yake ikiwa timamu, hivyo ni vitu vya msingi sana.
Okay. Sasa hivi Mr Pimbi unavyozungumza confidence imeongezeka sana tofauti na kipindi hicho. Umejigundua au ni mimi ndo nimegundua hili?
Tunakuwa, unajua kila mtu kila wakati, kila muda unavyozidi kwenda, binadamu yoyote anakuwa. Na binadamu anavyokuwa anakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo huenda na mimi nimekuwa na ni mabadiliko, confidence imekuwepo. Ni kitu kizuri.
Sasa kwa watu wengi ambavyo jinsi ambavyo tumekufahamu, hata mimi mwenyewe pia nilikufahamu baada ya kuona uko against Harmonize kipindi kile, ndo uliwaka sana kweli kweli, ukatengeneza wafuasi wengi sana. Watu hawakufahamugi sababu kubwa hadi leo, sababu ya msingi iliyokufanya uwe against na Harmonize, na leo umekuwa ni una support kwa Harmonize. Which is which?
Nililishwa matango pori. Kuna watu kazi yao ni kulisha matango pori wenzie, wakina Ichibaba. Walilisha matango pori, Harmonize sio mtu mzuri. Unajua mtu anavishwa ubaya mpaka wewe mwenyewe unaogopa, unasema huyu kweli sio mtu wa kumsogelea. Kwa hiyo to be honest, mimi nililishwa matango pori. Wakati namuongelea vibaya Harmonize, kuna watu tayari walikuwa wananionyesha na ushahidi na nini. Na alafu kitu kibaya, unajua ile appearance ya Harmonize anaonyesha kama muhuni fulani hivi. So ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa uhakika kwamba inawezekana unachokisema ni sahihi. Lakini kumbe yale walikuwa wanamsema Harmonize na vitu ambavyo Harmonize yuko navyo ni vitu viwili tofauti. Yes, very humble, very cool. Unajua kwa mara ya kwanza kwa vile nilivyokuwa namsema Harmonize, kwa nini watu watajiuliza kwa nini nilikuja kumzungumzia Harmonize vizuri? Kwa namna ambavyo nilikuwa namsema vibaya Harmonize. Alafu kwa namna ambavyo yeye alikutana na bajaji ina picha yangu, akachukua simu yake akarekodi, akaanza kunisifia na kuniposti. Inaonyesha ni kiasi gani mtu hana ubaya. Ni ngumu sana mtu akuponde alafu wewe umsifie. So kuanzia pale nikaona mbona kama watu wakina Ichibaba namna unavyoniambia na watu mbalimbali na namna ambavyo Harmonize amereact kwenye hii bajaji, mbona ni vitu viwili tofauti. So nikaichukua ile picha nami nikairiposti, nikamsifia, nikasema nashukuru sana kwa kuelewa kwamba Mr Pimbi ni star, maana alikuwa anasifia Pimbi star, bonge la star. Nikasema na mimi nashukuru sana kwa kutambua kwamba mimi ni star. Kwa hiyo kuanzia pale tulikuwa tuna chat DM. Na chat, akaniomba namba nikampa, tulikuwa tunapigiana simu. Siku moja akaniambia bana karibu ofisini. Nikasema sasa ndo naenda kutekwa sasa.
Yeye ndo alianza kutafuta yeye.
Yes, akaniambia karibu DM Instagram.
Njia ipi?
Yes, aliniomba namba na mimi nikampa namba yangu. Baadaye akaniambia karibu ofisini Konde Gang. Sasa rohoni mwangu mimi nasema sasa hapa naenda kutekwa. Nikashirikisha jamaa zangu nikasema jamani, kwa namna ninavyomsema Harmonize, hamuoni kama naenda kutekwa sasa? Watu wakaniambia hapana bana, yule mtu mkubwa kukuteka asingekuteka kuita ofisini kwake.
Anaweza akafanya hapo. Sasa maisha ndo alipoanzia hapo.
Na hapo ndo maisha yalipoanzia ya Konde Gang mpaka tumechanjwa chale za Konde Gang.
Usiniambie bwana, ziko wapi? Ziko wapi? Chale zinajulikana, ziko wapi?
Na damu ya Konde Gang hapa tulipo haziwezi kuonekana.
Ziko wapi? Ziko wapi?
Unajua chale unachanjwa na madini yale ya Konde Gang.
Tudanganya bana Mr. P. Acha bana. Konde Gang kumbe pale unachanjwa bana.
Unachanjwa. Yani hapa mimi nina damu ya Konde Gang. Ukinichana unaona damu inavuja ya Konde Gang.
Usiniambie bwana.
Hatari kubwa sana.
Ukiingia pale lazima pale pale vichanjo.
Lazima upate chanjo. Chanjo watu wasielewe tofauti. Chanjo ni yale madini, lakini wema ambao unamkuta nao Harmonize. Lakini namna ambavyo Konde Gang wanavyoishi vizuri mle ndani, ile ndo chanjo yenyewe. Yes.